Sikutaka kuzungumza katika mwezi wa Rajab huu hapa. Mwezi wa Rajab inshallah tutakuja kuzungumza mbele, lakini kwa sababu niligusagusa hapo ndio nikaamulia niogelee kidogo nipite, ili watu waanze kuamka amka, wasitupe nafasi hii hapa mfululizo. Rajab, Shabani, Ramadhani, tujipinde tutafune mpaka inamaliza miezi mitatu hii, kila mmoja ameshachenja, ameshabadilika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani tena inakuja kutumaliza, kutukosha tu tena, kiasi ambacho mtu akifanya hivi, akinyanyua mikono hivi, mvua akitaka Mwenyezi Mungu anamjibu, anaipokea dua yake na inanyesha mvua. Na swala hilo linawezekana. Macho yangu haya nishashuhudia mtu ananyosha mikono, macho yangu haya nishashuhudia mtu ananyosha mkono anaomba mvua, nanyanyua mguu wa kwanza kwenda mguu wa tatu, vinyunyu vikanyesha. Ndio toa ya Mungu tu bwana, toa ya Mungu basi. Mungu anataka toa tu basi, asikubabishe mtu yote katika maisha haya, toa tu basi. Kina hivyo alivyokuwa kama Mwenyezi Mungu, kaa hapo hapo, kuwa na msimamo wako huo huo, jiegemeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uone kama Mwenyezi Mungu hajakutendea. Ndugu zangu, tunaiacha Rajab, tunamalizia mada iliyokuwa ikitusumbua sana tuliokuwa tukizungumza katika sala zetu za Ijumaa. Tunakuja kuifungia katika muhadhara wetu huu wa mwisho. Leo tulikuwa tumevielezea vyakula alivyokuwa kila Mtume sallallahu alayhi wasallam, vikawa vinampa siha ya kuweza kwenda sambamba na kufanya wale wake zake ndani ya nyumba wakawa wanatulia kwa zile harakati anazozifanya Mtume akiwa amekaa kwenye godoro. Kwenye Ijumaa tuzungumze hivi leo, na tukataja baadhi ya vitu, tukataja baadhi ya vyakula, lakini muda wa Ijumaa unakuwa mdogo sana hata wa sasa hivi, lakini tutaendeleza kidogo ili tupate tufunge pale tena, tusiendelee tena na mada hizi. Kuna kitu hatujakitaja katika hotuba yetu ya Ijumaa kwamba Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam anakunywa maziwa yaliyochanganywa na maji. Anakunywa maziwa khaliswan, yalikuwa safi, hana maji, ambayo faida yake ni nyingi mno. Halafu alikuwa anakunywa maziwa anayachanganya na maji. Daktari Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kuna watu yanawapa tabu maziwa kutokana na joto lilokuwemo. Hivi viwiliwili vyetu hivi vina matabaka, kuna viwiliwili vya watu harun, kuna vingine yabis. Sasa hapo unaweza ukala tende wewe, kumbe unajiumiza. Kiwiliwili chako ukijui kiko katika kiwango gani, kumbe kiwiliwili chako cha joto. Unaweza kuwa unajishindilia asali wewe, una kiwiliwili cha joto ukajiumiza, ukawa hufikia yale malengo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatumia yale maziwa, kwa sababu hali iliyokuwa maziwa, akaufundisha umma, akawa anayatia na maji. Wewe muuza maziwa hukuruhusiwa kutia maji, mtu atie maji mwenyewe anotaka. Wewe ukitia maji unafanya khiana, unafanya ghushi. Anatia na maji Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakunywa. Na unga wa hizi ngano tunazolimwe, unga wake ule Mtume sallallahu alaihi wasallam ule alikuwa anafanyiza mikate, anakula mkate. Halafu akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula mkate uliotengenezwa kwa maziwa na unga. Huu unga alikuwa nimeutaja sasa hivi, maziwa ndio maji yake, mkate umetengenezwa. Mtazame Mtume. Ndio maana Bibi Sauda akatoa kibali akamwambia Rasulullah, nenda kwa mama Aisha, mziki wako siuwezi. Fanya mchezo ni bwana. Wewe unaingia ndani ya nyumba unakwenda unacheza cheza tu kwenye kitanda, unacheza cheza tu. Ataiba huyo mzazi mwenzako. Unakwenda kupangusa pangusa tu. Unaenda kumtia maumivu tu mwenzako. Mtu unaambiwa anayo 99 min ladhatin, ana asilimia 99 za ladha akaumbwa mwanamke. Unatakiwa uzitikise zile, zitikisike zile. Wewe unaenda kumchezea chezea tu kama hivi, alafu unafikiri uende zako kulima au uende zako safari, asikuingizie mtu ndani, unafanya mchezo.
Na haya yote yanatokana na matatizo yale ya ulaji wa vyakula. Sasa kama wewe unamkopi Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, alikuwa mazingira kama hayo, akikikamata kitanda na kikamata kitanda vizuri mno. Mama akaona si mchezo huyo. Na wakati huo Mtume ana miaka mingapi? Ana miaka 50 hapo. Watu wanarejesha kadi hao, wanasema nenda kwa mama Aisha, nenda kwa mama Aisha, zamu zangu nenda kwa mama Aisha. Wewe subiri usiku, ukifika saa 4:30 uende ukachukue mapakti ya chipsi umejaza na nyama zile za kuchoma, alafu kachukue na soda Coca-Cola, unajiumiza zaidi manake. Alafu unasema mimi namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umesikia vyakula alivyokuwa kila Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi? Mkate uliotengenezwa kwa maziwa na unga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula mkate kwa nyama. Nyama ile tulikuwa tumezungumza ina vifaa maalum vilivyokuwa vya kupikiwa kama tulivyozungumza kwenye hutuba ya Ijumaa. Sio nyama tu inachomwa, imetiwa chumvi, imetiwa tangawizi afu inachomwa tu. Tutaumia. Kama ile ilikuwa tumezungumza ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akala mkate wa nyama kwa samli. Mkate wa nyama akanatolea samli. Anatengeneza afya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda kula dubwana linaloitwa mungunye. Kuna vyakula tutavitoa siri yake hapa. Kwa mfano tukifika kwenye tikiti tutasema ili kwa nini Mtume alikuwa analipenda tikiti? Kwanza mungunye maumbile yake limekaa kama tango, lakini mungunye linakuwa kubwa, tango linakuwa dogo. Hili Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakula mungunye, yanapikwa afu Mtume sallallahu alayhi wasallam anakula. Wewe elimu mungunye kwa miaka 20 hujai kuliona kwa macho yako, alafu unasema mimi nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazee zamani nyuma ilikuwa unamkuta anachemsha boga na kokwa zake, afu watu wanakula. Unajua siri ya kokwa za boga? Unajua siri iliyokuwemo ndani ya boga? Ungekuwa ndani unapanda mboga kwenye sakafu ya saruji, ungekuwa unapanda mboga. Siri iliyokuwa ndani ya lile boga lile. Hicho kitanda utakitikisa vizuri mno, ambacho sasa hivi imekuwa ni mashaka. Walikuwa wanachemsha, wanakula na kokwa zake, tena sio kokwa, wanachemsha na yale maganda yake, alafu wanakula, wanajenga siha. Walikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakula mungunye, tena ile mungunye alikuwa kila Mtume, wakana yuhibbuha, alikuwa analipenda, alikuwa analipenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakula mkate kwa mafuta ya tini yaliyokuwa safi, yako kwenye chupa ya kigae, yanauzwa 25,000 ya tini safi hayo, nadhani yanatoka Uturuki, safi hayo. Hayo unaweza ukala ndugu yangu, yanatia siha kweli kweli hayo. Yatakupeleka kwenye kiwango fulani, kwenye daraja nyingine yatakupeleka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakula tikiti kwa tende. Ama tikiti haya msiwachie watalii tu, tuyaleni hasa. Alikuwa anakula Mtume sallallahu alayhi wasallam tikiti kwa tende. Tikiti baridun, tende harun, alikuwa anazimua. Lakini sasa tizama ile tikiti, maji yake yale maji ya tikiti ni chakula cha spams, zile mbegu zile tunazozalisha watoto zile. Basi huwezi kuamini yale maji ya tikiti yale, wale mabwana wanakula yale maji ya tikiti. Yaani mtume bwana hajakaa chuoni hivyo huyu. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hajakaa chuoni. Yale maji ya tikiti wale mabwana huwa wanakula, ambao spams wale ambao wale ndio huwa wanapelekea kutengenezwa viumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nguvu za kiume, nguvu za kiume, tikiti hilo tunakwenda kwenye tikiti, tumebakia kwenye tikiti kwanza kwamba tumemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula tikiti kwa tende, tena zile ratbi au rakbu, zile tende kama ziko mbichi mbichi zile, ndio alikuwa anakulia zile na tikiti. Jamaa, sisi tunamfuata Mtume? Sisi tunamfuata Mtume?
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio tufanyeni hivyo. Nilikupeni kisa kimoja cha sahaba ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akatulia hivi hamwishi Mtume, kila akimtizama hivi hamwishi. Yaani kamkodolea macho hivi anamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maki sijui hata aseme vipi, manake kumla anataka, maki jinsi ile mapenzi yake sijui hata afanye nini. Ikamtoka tu. Tuba liman amana bika. Furaha iliyoje, mafanikio yaliyoje kwa aliyokuamini ya Rasulullah. Maki hichi kiumbe cha ajabu, asema kikakaa na mtizame. Mtume yeye akamjibu, tuba thumma tuba thumma tuba liman amana bi walam yarani. Furaha iliyoje, mafanikio yaliyoje, mafanikio yaliyoje kwa yule ambaye ameniamini mimi hajaniona. Tumezidia pale sahaba. Sahaba wao sio wamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu anasema furaha iliyoje, tuba liman araka fa amana bika, furaha iliyoje kwa aliyekuona hivi akakuamini. Mtume akamtizama yule sahaba, anajua kuna wafuasi wake wanakuja hawajamuona huko, lakini watamfuata Mtume kwa vitendo. Akamjibu akamwambia, tuba thumma tuba thumma tuba liman lam yarani fa amana bi, kwa yule ambaye hajaniona mimi akaniamini. Huyo hapo anakula tende kwa tikiti. Kama tikiti piga nyumbani hayo kwa tende, utizame kama hujabadilika. Tunataka kitanda kitikiswe kitikisike kama alivyokuwa akitikisa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yale maji yake ni chakula cha spams, tikiti. Yule mtu ambaye uwezo, nguvu yake ya kiume ipo pale, ipo, lakini kuna kasoro fulani anazo. Lisikilize tikiti pahala pake. Una mapungufu kwanza, hilo swala nilokuwa nimelitaja, basi tikiti na tende kula bwana mkubwa, usifanye ajizi. Tikiti na tende bwana mkubwa, kula chakula cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili hizi nguvu zisogee kwako taratibu, kitanda kipate kitikisike vizuri. Sasa huyu nguvu anazo, lakini nguvu zake madhubuti, lakini akifika tu katika ile swala pale pale ndo anamaliza kila kitu yeye. Tikiti unasemaje? Hebu tutazame leo tikiti. Akifika tu pale yeye hana muendeleo mkubwa, lakini nguvu anazo. Make mkono ukiukamata tafikiri kama chuma ukiukamata mkono, nimefahamika vizuri eh? Lakini akiingia tu ndani ya pap pap, tayari bana imekuwa kama ule ulimi anatema mate hivi. Huyu, hebu tusikilize tikiti. Yaani naweza kusema kwamba anakatika njiani. Huyu anakatika njiani, ndio yale maradhi nilosema alioingia siku hizi, anakuwa mtu mzima wa afya, hafla anakwenda kuwa mkewe, anajikuta hawezi kabisa, na alikuwa mzima. Yale usema ambayo yameingia, Mwenyezi Mungu atuepushe. Maana kama swala hili huna uwezo nalo, ndugu yangu, unakuwa kama karatasi, yani unakuwa kama upo tu mume jina tu hivi. Ukikera ndani, nenda bana, mume gani wewe? Makanzu matupu. Watu wanataka shughuli uwezi, na ndio ulienda kumchukulia nyumbani. Yani swala hili Mwenyezi Mungu atusaidie. Sasa ikiwa unakatika kama hivi, uko chuma lakini unakatika kama hivi kwa sekunde sekunde unakatika, nini cha kufanya? Chukua mbegu za tikiti. Le tikiti lile lina mbegu. Chukua mbegu za tikiti, tikiti ile tikiti maji, halafu unakausha zile mbegu kwa jua. Unachukua zile ukila, unaweka, unazikusanya, alafu unazikausha kwa jua. Unatwanga ule unga wake ule, changanya na asali, halafu unakula vijiko vitatu asubuhi. Njoo mtizame wewe bwana mkubwa kama atakatika umeme. Unapiga hivyo vitatu asubuhi, unapiga jioni na usiku. Kwa hiyo hapo kama ukipiga kimoja kimoja ni vijiko vingapi hivyo? Vitatu. Umepiga asubuhi, jioni na usiku. Hapa tunamzungumza nani? Yuko kama chuma, lakini akiingia tu, mna watoto humu, tunakuwa tunafumbia fumbia kidogo, akiingia tu hakai tayari tena anatapika. Sasa huyu mambegu za tikiti anachukua, anazikausha na jua, alafu anafanya kama hivi nilivyokuwa nimezungumza.
Ndio aliposema Mtume ati sallallahu alayhi wasallam, asema tadawa ibadallah, tibianeni yenye waja wa Mwenyezi Mungu. Ndio hivi tunasaidiana. Na kule Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema, watakwa na uchamungu. Wala taawanu bil ithmi wal udwani, msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Mungu huyo aliumba anasema hivyo, msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Kwenye wema saidia, ukiona hapa madhambi jivue. Ndio hapa tunasaidiana hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bilbani albakara, jilazimisheni kunywa maziwa ya ng'ombe. Fa inna labanaha, hakika maziwa yake shifaun, ni ponyo. Wasamnaha, na samli yake iliyokuwa safi ile, dawaun, ni dawa ambayo Mtume alikuwa analia kwa mkate ile sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema walahmaha daun, nyama yake hii ng'ombe ni ugonjwa, maradhi, ila uipike kama vile nilivyokuwa nimezungumza kwenye hotuba ya Ijumaa. Sasa kuna kitu hapa tumekikuta kitu hapa tukizungumze. Haya maziwa yalikuwa safi yatakapokorogewa sukari, umechukua maziwa yako ukachukua kijiko cha sukari ukatumbukiza hivi haya maziwa, huitengeneza na kuiweka vizuri ngozi ya mwili. Unaona Mtume, huitengeneza na kuiweka vizuri ngozi yako hiyo, inakuwa katika mazingira mazuri, haikunyai hiyo utakapokuwa umefanya haya ambayo yamo katika dini yetu. Usiende kuchukua madude ukaja ukajidhuru. Maziwa tutazungumza aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba fa inna labanaha shifau, ndio vitu kama hivi vimo. Ya pili, utakapochukua glasi moja ya maziwa kisha ukakorogea nusu kijiko cha chai asali, glasi moja ya maziwa ukakorogea nusu kijiko cha asali na kijiko kimoja cha chai unga wa tangawizi, bomu hilo unatengeneza. Tengeneza bomu hilo. Usiende kununua vile vidonge vile vinavyoua mishipa ile ya nguvu za kiume, linaua mishipa na unakuwa kama hivi, alafu ukijiona kama hivi mwenyewe ndo unajiona nini, unaua ile mishipa. Baada ya siku mbili tatu mzee atakusimama na kuwasimami, kwa sababu umemlazimisha vitu ambavyo umetumia kwa nguvu, yale makemikali yanayouzwa katika maduka yale. Kwa sababu kazi ile yale makemikali yale, hata mafuta ya habasoda yanafanya kazi ile. Yale mafuta ya habasoda yale basi yanafanya kazi ile. Kama utayachukua mafuta ya habasoda ukachukua na pamba ukapaka hivi, afu ukampaka mzee mzima, wala usimchue, pakaa tu mzee mzima, nakwambia utaona haya kutoka mbele za watoto wako wa kike kabisa, utaona haya. Maanake hali si shwari itakuwa, itabidi kama umevaa kanzu ivute mbele hivi kama kwamba umeingia najisi hivi, mafuta ya habasoda. Kwa hiyo vile vidonge vile tuachane navyo, vinaua, vinaumiza mishipa ile mizizi ya mzee mzima. Si inafahamika? Tayeb. Kisha utakunywa. Ukishakufanya hayo utakunywa. Hii huondosha kiza cha macho. Kiza cha macho huondoka, maumivu ya viungo, kuziba kwa ini, pamoja na uvimbaji katika fuko la chakula na machango, kama vile ilivyo zambarau. Si unaweza rau zambarau? Ya subhanallah. He, zambarau ina siri, mpaka ile rangi ya zambarau ile pia ina siri, ile rangi wenyewe ina siri. Hawa wanaoikata miti kama mfuu na zambarau, hawa mabwana wanatuumiza kweli, wanatuumiza. Haya nilikuwa tunayazungumza maziwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bishifaini, tunaingia kwengine sasa hivi. Jilazimisheni nyie kwa vipozo viwili, bishifaaini, kwa vipozo viwili. Alasal, kipozo cha kwanza asali, walqurani, na Qurani. Wanunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minina. Hapa Qurani tutatulia kwanza, tutaacha tukae hapa kwenye hii alasal, asali. Mabwana, asali tunaweza tukasema ndo mpango mzima. Dawa zote unazoziona hizi Basi zinashirikishwa asali, na hasa hizi tunazokuwa tunazungumza hizi, asali ya wemo, uone huo muhimu wa asali, lakini safi ya nyuki, sio hizi zinazotengenezwa kwa kutumia sukari. Safi ya nyuki. Mtume asema alaikum bishifaaini, jilazimisheni kwa vipozo viwili, al-asal wal-Qur'ani, asali na Qur'ani. Tunaianza asali. Asali mabwana, ukiipaka kama wanja hivi huondosha kiza cha macho. Yaani wewe usiseme ninajaribu, hii fanya. Asali huondosha kiza cha macho, na itakapopigiwa mswaki asali, ukawa ndio unafanya Colgate yako unapiga mswaki, huyang'arisha meno ya mtu, na sio kung'arisha tu, na huwa makali meno yake yanakuwa madhubuti magumu mno, yani hayatikitiki kwa sababu ya asali. Asali huhifadhi uzima wa meno pamoja na fizi. Asali inafungua mishipa iliyokuwa imeziba, na kwa wanawake wasiopata hedhi wale, asali akipigia mswaki ile asali, basi hedhi inafunguka. Uone ilivyokuja alaikum, alaikum ikija manake jilazimisheni nyie waumini, jilazimisheni, yani vitu mvifanye. Ndio Mtume anatutakia kheri ati alaikum bishifaaini alasal walquran, jilazimisheni. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunatulia kule asali, hatuishi ndugu zangu wa Kiislamu kuielezea asali hatuishi. Leo tuiache asali, tunaenda zetu mbele kidogo. Sasa tunaingia katika kuhusu yale mambo ya kijitu kizima yale, tunarudi tena kwenye yale mambo ya kijitu kizima. Sasa hivi tunachanganya mambo ya kijitu kizima na yale maji wenyewe. Naam, adhana
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam. Haya tunazungumza sasa hivi yale maji yenyewe. Maji pamoja na lile swala lenyewe, uwezo wake. Kuna kitu kinaitwa chukua khaulinjani, khaulinjani nua hapo, na khardal, zote wanauza hapo, wanazo, na tangawizi kavu, Na pilipili manga na udi karaha. Kuna udi karaha, vyote maduka hapo ya dawa za kisuna. Tunasema kuhusu mambo sasa hivi tunazungumza leo kijitu kizima ya utikisaji na kukihimili kitanda kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akikihimili. Chukua khaulinjani, khardal, chukua tangawizi kavu, chukua pilipili manga, chukua udi karaha ule na mbegu za figili. Hizi mbegu za figili tukaja tukapata wasa tutazizungumza hizi. Ni moja katika kitu muhimu kweli kweli kwenye mambo yetu haya. Chukua hizi na mbegu za figili. Hivi vyote hivi vitwange kwa pamoja hivi na kuvichunga vizuri kabisa. Kisha vichanganye na asali iliyoondolewa povu. Chukua asali itie kwenye chungu, iwe inachemka hivi, utaona inafanya mapovu, alafu ipua, eka pembeni. Asali hii inotolewa mapovu inakuwa ndio asali ya tiba sasa hii. Hii inotolewa mapovu, alafu changanya. Habari yake inakuwa habari nyingine. Habari yake inakuwa habari nyingine. Kwa wale ambao watu utikisaji wao uko mwepesi mwepesi. Maana tuseme ukweli mabwana, tunawadhulumu wake zetu. Hilo tusemeni ukweli, tunawadhulumu wake zetu. Wanakuwa hawafiki pale pahala ambapo wanastahili kufika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hilo alikuwa analijua Mtume. Sikiliza ile riwaya ilivyokuja kama nilivyosoma kwenye Ijumaa. Kinachowazuia wale wanawake baada ya kupewa zile ladha 99 za ile swala hili asilimia 99 ya ladha wanayo, kinachowazuia wao ni nini? Alhaya. Mwenyezi Mungu kawaingizia haya hawa kina mama. Anaona tabu kuambia mume wangu bado hivi na hivi, anaona tabu. Mimi ninamkumbuka bwana mama mmoja, wamekwenda kaolewa ndoa tano. Ndoa tano, hana matatizo yoyote bwana. Kumbe yule mama mzima, watu wote wanokwenda ndo kama bata. Anakwenda tu kaanguka. Kaanguka, mwanamume hawezi tena, anataja vikao vya chama kwenye kitanda. Maana chama leo si kama kimefanya mkutano leo. Mwingine sijui kama kule msikiti limeletwa makopo ya rangi kule. Mwingine analeta balabala, mwingine kama bata anaanguka. Kumbe yule mama bana kidogo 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 ndo siku hiyo umechoka, umeenda mazoezi, alikuwa anataka wewe upumzike mara tatu. Si habari bwana. Akaja akaisikia kuna kidume kimoja kama nakiona sasa hivi kwenye macho. Akaambia yule mama hana kasoro yoyote, na alimtizama yule mama safi kabisa, akaambia yule mama hana kasoro yoyote, lakini kishatoka vyoo vitano. Kumbe bwana tukenda sie ndo hayo nakwambieni, kama bata, maana bata paka anguka chini. Lakini mtizame kuku au ndege wale. Wale ndege wale nilikuwa siwajui, lakini mwasoma jela wale. Kumbe ndege bwana na hatari bwana. Ndege bwana na hatari. Kumbe wale wanapotea sana, wanakufa kufa kwa sababu wanafanya ili swala wanalifanya si mchezo. Ibidi huwa tunakaa wakati mwingine wanapenya kwenye matundu wale, wanakuja anamchupia mwenzake, anamchupia cha, afu anasogea huko. Cha, mtoto anaweza akamchupia hapo kwa hapo kama mara 8 hivi, afu akaondoka. Akaenda zake akatafuta chakula, akirudi tena akamchupia tena kama mara 8 hivi, afu anaondoka. Hivyo hivyo, yani kwa siku anaweza akafanya hivyo mara 5 ndege wale wadogo wadogo wale. Kwa hiyo masuala kama yale inakuwa na wao pia wanaumia kama wanavyoumia binadamu vile. Kwa hiyo hata maisha yao yale yanakuwa mafupi vile videge vile. Lakini wako madhubuti, akipanda juu anashuka upande wa pili, anajikunuta kunuta anakuja tena. Ndio tunatakiwa tuwe kama vile ati. Nafahamika vizuri? Tayib. Kwa hiyo nadhani Allahu Akbar. Na mnajiuliza maalim vipi tena? Ndio, kwa sababu hizi kesi hizi zimeshakuwa nyingi. Hizi kesi zishakuwa nyingi kwetu sisi, zinatufika.
Hasa utazitolea hukumu vipi? Na kijana ndo huyo hapo unamuona anacheza, yupo pamoja naye, yuko pamoja nasi tunamuona, na ndio inaletwa kesi yake na mzazi mwenzake kwamba hakitikisi vizuri kitanda na ana kasoro hiyo. Maana tumeamua hivyo, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na vitwanga hivyo vyote hivyo, na asali kwa imeondolewa povu, utaona shughuli yake. Alafu kwa kufungia tena, insha Allah muda umetuacha mkono, hizi juice za kunywa kunywa hizi. Hebu tengeneza juice ya nanasi, alafu chukua tofaa, chukua na tikiti maji, ponda kula. Hii husafisha kibofu cha mkojo. Hichi kibofu cha mkojo hichi kinasafishwa vizuri sana juice ile kwa nimezungumza. Nanasi, tofaa, tikiti maji, ponda, saga, piga, utizame habari. Kibofu cha mkojo unasafisha pamoja na figo. Maana figo tena ndo mpango mzima, ha? Pamoja na figo. Halafu mwisho kabisa tunahitaji zambarau. Na zambarau sasa hivi ndo msimu wake mabwana. Tukitoka hapo isibakie zambarau hata moja nje hapo. Zambarau ni muhimu sana mabwana katika kiwiliwili chetu. Tusizidharau kabisa zambarau. Tena ziagizie hasa ndani ya nyumba ziwemo, wewe unakula wewe na walishe watoto wako zambarau. Kwanza zambarau zinasafisha sana hizi, vile vile zinasafisha figo. Zambarau zinasafisha figo. Halafu ina uwezo wa kutengeneza lishe iliyokuwa bora ambayo hulisha ubongo wa binadamu na kumfanya yule binadamu awe ana akili nyingi. Zambarau. Zambarau bwana, zipo nje hapo, alfu tu, msiwachie wazungu. Wanasoma ile katika vitabu, zambarau unataka, watu wanapewa zambarau. Nyie mnabaki vyakula vya mzungu hivi. Pweza mwachie wazungu, ngisi mwachie wazungu, chaza mwachie wazungu, kome mwachie wazungu. Vyote hivyo ni vyetu, tuleni na vyote tiba hivyo nilivyokuwa nimevitaja. Simeona kwenye hutuba ya Ijumaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula vyakula gani? Vyakula vya baharini. Ile afya yake alikuwa anaijenga kwa vile vyakula vya baharini ambavyo sisi tushaachia wazungu kule. Kwa hiyo sasa hivi zimebakia zambarau. Wale wanaokata mizambarau kwa kutengeneza vitanda, wale tunasema wanatuumiza vibaya mno. Kwa zambarau ina uwezo kama nilivyosema kutengeneza lishe iliyo bora. Lishe hiyo ambayo hulisha ubongo wa binadamu na kumfanya awe ana akili mwanadamu. Zambarau ina uwezo wa kutengeneza utulivu wa mwili. Zambarau, na mtu kulala kwa utulivu kabisa. Na kama huamini unasema yule si anatutania, zipo nje hapo zambarau. Ukitoka kaanze kununua zambarau, uanze kutumia zambarau, utizame. Humpa mtu afya zambarau. Sasa mafuta ya zambarau hayo ndio usiseme mafuta ya zambarau kama utayakuta, sijui kama wanayo hayo mafuta ya zambarau. Yale mafuta ya zambarau yana uwezo wa kuponyesha maumivu, yani yale maumivu yako yanauma, yale mafuta yaliyokuwa mafuta sasa zambarau yana uwezo wa kuponyesha maumivu, yani muda mdogo ile ukiweka tu basi maumivu yanaondoka. Mafuta ya zambarau. Inshallah ndugu zangu, muda umeshatuacha mkono, mimi nahisi tufikie hapa. Labda kwa kumalizia haya mafuta, vile vile uwasho, kama mtu ana uwasho basi mafuta ya zambarau atumie kwa kuondosha nini? Uwasho. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe mazuri tuweze kuyafuata, na vile vile atupe taufiki ya kuweza kuepuka mabaya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.